Hujambo?
Sijambo babu, pole na kazi.
Asante, asante. Habari ya huko kwe huko mliko?
Huku ni nzuri kabisa. Tupo hapa na masuala mazima na huyu mtu ambaye msaidizi wako anayeshughulika na masuala mazima ya kuwatibia watu. Nataka mtazamaji anapenda kufahamu kwamba vitu gani hasa ambavyo mnazingatia ili mumtibie.
Tunachozingatia ni yeye kuwa serious na jambo. Akishakuwa serious na jambo nalolitaka kutibiwa, basi anafanikiwa. Kama ni mali, kama ni magonjwa, kama ni mahusiano, kama ni mazindiko, basi kila kitu kinawezekana mwanangu.
Yes, mfuatiliaji wangu, ni siku nyingine tena ambapo tunaendelea kujuzana na kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kwenye jamii yetu. Hapa unapopaona utaona kuna mapango kweli kweli ambayo mapango haya yanahusisha na masuala mazima ya duniani. Nadhani tunafahamu kwamba dunia ina vitu vingi, dunia ina siri, dunia ina madudu ambayo pengine huyawezi kuyaona kwa macho kwa sababu mambo mengi yanakuwa yapo sirini. Kuyaona ni lazima uwe na jicho la tatu au uwe na upekee fulani kwenye nguvu hizi za giza. Ukitazama hapa utaona kuna mapango, ni sehemu pekee ambayo misukule inaishi, misukule inadumu, misukule inaendesha maisha yake hapa. Cha ajabu, misukule hii imeweza kuanzisha mpaka mahusiano, yaani nazungumzia imeweza kuingia mpaka kwenye mapenzi mpaka inazaliana. Hilo sasa hivi tupo na mtaalamu huyu ambaye yeye ndo mwenyeji wetu na anaenda kutuonesha moja kwa moja. Mtazamaji wangu, narudia tena, tupo na mtaalamu ambaye anaenda kutuonesha huku ambapo misukule hii ipo moja kwa moja. Cha msingi hakikisha umebonyeza maneno yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele ili mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Nataka tuelekee huku tukaone misukule yenyewe mtazamaji wangu, na I hope utaelewa kitu ambacho kinaendelea huku ndani. Cha msingi tukaribishwe kwanza. Mtaalamu, pole na kazi.
Asante. Hii ni kazi kama kazi zingine, na jukumu letu tumeletwa na Mungu tuje kuwasaidia watu wanaoteseka. Kwa hiyo hawa walioko huku ndani ni binadamu ambao walikuwa wanaishi jana, lakini leo hii wapo huku, na wanaowafanya haya yote ni binadamu ambao wao wanajiona wana uhalali wa kustahili wenzao wawaweke kwenye mazingira magumu, kwenye mapango huku.
Duniani watu wanaishi wengi sana kwa mateso. Yaani wengi wanaishi kwa kuteseka na wengi sana wanaishi ili mradi siku zinaenda. Hawa ambao wapo huku nadhani wanaishi maisha tu ya kawaida ambayo pengine duniani wasingeweza kuyaishi. Kwa nini mnaamua kuokoa watu ambao tayari wameshaharibiwa maisha yao, mnashindwa kuwasaidia hawa watu ambao wapo mtaani waweze kuishi maisha mazuri?
Tunasaidia wote kwa sababu hawa pia wakiwa huku hawaishi vizuri kama walivyoishi duniani. Wakiwa wanaishi huku wanateseka, wanafanya kazi ngumu ambazo wakati walivyokuwa hai wasingezikuwa na uwezo, na pia wananyanyaswa kutokana na maisha waliokuwa nayo kabla. Sasa hivi wananyanyaswa kutokana wale watesi wao hawakupenda waendelee kuwa na maisha mazuri. Unakuta labda huku aliopo huku alikuwa anateswa, alikuwa na maisha mazuri kuliko yule mchawi aliyemleta huku. Kwa hiyo ni wivu tu, kwa sababu wachawi mara nyingi ni watu ambao hawana akili na pia wanafanya mambo kwa ajili tu ya kufurahi, lakini unakuta maisha yao ni magumu tu.
Nashukuru. Sijaelewa unavyoongea, ni lazima angalie huku, lakini kwa napenda mtazamaji awe anakuona vizuri na aweze kuelewa tunaongea na nani. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema labda sauti tumeingiza na hapa haisi kama tumefika. Mtazamaji, mimi huwa napenda kukufikisha sehemu ambayo pengine wewe hujawahi kuiona tangu dunia iumbwe. Kama kuna sehemu kama ushawahi kuiona, basi sehemu ya comment section unaweza ukasema chochote. Kwa hiyo kiufupi, msaada huu mnatoa kwa walio hai na walio wafu.
Msaada huu hapa, kwa sababu hapa ninachokifanya nimepewa na watu ambao ndugu zao wanaishi, wamenipa kusema kwamba kuna ndugu yake wanahisi amefanyiwa kitendo alichofanyiwa. Kwa baada ya kufanya, huyu aliyemiliki huku ili pango ni mtu mmoja ambaye anamiliki watu huku, anaua huko uraiani, anawaleta huku, ndo yule ambaye yupo kule. Sasa kutokana na sababu za kiusalama, tukasema kwamba msimchukue kamera, ila tuwaonyeshe tu watu ambao wapo huku, kwa sababu yule bado mambo hajakawa sawa.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo unatuhakikishia watazamaji kwamba tunaenda kuona misukule moja kwa moja.
Hawa tutawaona, na sipendi sana kuwaita misukule kwa kuwa ni binadamu, yani kuna muda, kwa sababu ni kazi tu, ila Najisikia vibaya kwa sababu hawa ni binadamu kama binadamu wengine, kwa sababu wametolewa duniani kwenye macho ya kawaida, lakini bado wapo duniani, kwa sababu hapa mimi na wewe mtangazaji tupo duniani, lakini hawa hawakustahili kuwa hapa, ilibidi waende wakapewe haki yao inayostahili, aidha kwa Mungu au kwingine kutokana na matendo yao. Sasa kuwa huku ni kitendo ambacho sio kizuri, kwamba inabidi Mungu ndio awe mwamuzi, nani anastahili kuishi na nani anastahili kuondoka.
Mpaka watu hawa ambao wameweza kuwa huku sehemu ambazo pengine sio rafiki kwa binadamu mwingine wa kawaida, ina maana ametengenezwa kiuchawi. Kama yeye hawa watu wamerogwa, si ndio? Mpaka wakawekewa mazingira ya huku kwamba wao wanaishi huku. Wewe kama mtaalam una uhusiano gani na wachawi?
Wachawi mimi ni kama adui yao namba moja. Kama ilivyo kwa mwizi, adui yake namba moja ni polisi. Na mimi ni kama ni polisi na wezi, polisi na vibaka. Kwa hiyo mimi mchawi akiniona anatengeneza vita. Tunapigwa sana mabomu, yani tunasumbuliwa, tuna vita kubwa sana kwa sababu kuna wachawi wana uwezo mkubwa. Kwa sababu tunavyofanya, umeona huyu pembe la ng'ombe nililoshika hili. Kuna mchawi alikuwa inabidi atolewe uchawi, lakini ule uchawi ulikuwa ni mkubwa sana, ambapo huyu ng'ombe alikuwa ni dume, mnaita fahali. Nilikunywa damu hii yote mpaka nikazidiwa, nikazimia, nikampigia babu yangu, nikamwambia kwamba babu aje tusaidizane, kwa sababu mimi pia ninafanya kazi na babu.
Sijaelewa. Kwa tafsiri hiyo, wewe bado ni kijana mdogo ambaye ina maana unashirikiana kazi moja kwa moja na mzee.
Ndiyo.
Ni babu kwa maana ipi? Ni babu kwa maana ya kazi yenu hii ambayo mnafanya always kuwasaidia watu, au ni babu kwa maana ya mzazi wa mzazi wako mmoja, yani labda ni baba wa mama au baba wa baba pia, yani ni babu kwa maana ipi?
Babu ni babu yangu, ambaye babu yangu huyu ni babu ambaye amemzaa baba yangu mimi. Kwa hiyo huyu ni babu ambaye ananisaidia kwenye hizi kazi na ndiye aliyeniamuru mimi nifanye hizi kazi, kwa kuwa mimi nimesoma kama wewe, nimepata elimu ya kidunia kama wewe, lakini ile kufika kwenda chuo ilishindikana kutokana na kwamba mikoba ya babu ilinitaka na mimi. Sasa sikuweza kukataa kutokana, ukikataa mambo makubwa yanaweza yakakukuta.
Jambo jema, na nadhani wote tupo hapa kwa ajili ya kuendelea kusaidia jamii zetu ambazo kila siku zinatuzunguka na zinatuhitaji kwenye huduma zetu za kila siku. Watu wengi wana matatizo tofauti tofauti, na ukiachana na hilo mtazamaji, tunamaliza ili ukaone misukule yenyewe ndani. Mtaani watu wana matatizo mengi. Ninavyozungumzia matatizo, wana matatizo mbalimbali pengine ambayo hayaelezeki. Matatizo yote unayatibu wewe au mpaka babu awepo?
Hapana, mimi nafanya mengi, nafanya mengi sana, babu ameshaniamini, lakini ninapokuja kuona tatizo linastahili nimshirikishe babu, namshirikisha. Ndiyo.
Okay. Mtazamaji, naona kama ambavyo unaona maelezo ambayo anaendelea kutupa hapa, na nadhani utaenda kujua vingi ambavyo pengine ulikuwa huvijui. Maisha ni fumbo. Wengi hawaelewi vitu gani ambavyo vinaendelea, na babu huenda labda huwa hakuambii baadhi ya vitu. Kwa tafsiri hiyo nataka nijue na mtazamaji anataka kujua, je, mikoba yote umerithi tayari au kuna baadhi ya vitu bado unajifunza?
Mimi nimelisi vitu vingi, lakini sasa ili kuthibitisha hilo, wewe si una simu hapo?
Ndio.
Ninataka tumpigie babu, nimuelekeze, nimuulize ili mbele ya waandishi wa habari muone kwamba tunachoenda kukifanya hapa babu anajua.
Mtazamaji, tunaenda kuongea na babu moja kwa moja, na baada ya kuongea na babu ataturuhusu sasa tuweze tukaone misukule ambayo ipo ndani. Yes, kwa hiyo anaenda kupiga simu moja kwa moja kwa babu yake na tunaenda kumsikia, na baada ya kupiga simu hii tutaruhusiwa sasa kuingia ndani na kuona misukule. Simu inaita hii.
Babu,
Hujambo, hujambo mwanangu.
mimi niko salama babu, nipo huku kwenye kazi ulionipa huku tuna
Unaendeleaje na shughuli hapo?
hapa shughuli inaenda vizuri. Sasa shughuli ya leo kuna hadi waandishi wa habari.
Oho, hao kwenye TV, kwenye televisheni humu.
Ndiyo.
Oho, Sawa sawa.
Ndiyo, sasa walitaka kuuliza kidogo, maana wanaona mambo ninayofanya ni makubwa. Sasa wanataka kuuliza wajue kama hizi nguvu wewe ndiye umenilisisha mikoba.
Oh, haya mna shida, nipe nizungumze nao.
Ndiyo.
Mtazamaji, tunaenda kuongea na babu yetu moja kwa moja na utaenda kumsikia hapa maswali. Lakini pia kama kuna kitu unatamani tumuulize utatuambia. Babu,
Ndiyo kijana, hujambo?
sijambo babu, pole na kazi.
Asante, asante. Habari ya huko kwe huko mliko?
Huku ni nzuri kabisa. Tupo hapa na masuala mazima na huyu mtu ambaye msaidizi wako anayeshughulika na masuala mazima ya kuwatibia watu. Nataka mtazamaji anapenda kufahamu kwamba vitu gani hasa ambavyo mnazingatia ili mumtibie,
Tunachozingatia ni yeye kuwa serious na jambo. Akishakuwa serious na jambo nalolitaka kutibiwa, basi anafanikiwa. Kama ni mali, kama ni magonjwa, kama ni mahusiano, kama ni mazindiko, basi kila kitu kinawezekana mwanangu.
na matibabu yanachukua muda gani ili mtu kuwa kuhudumiwa, yani yanachukua muda gani ili mtu huduma yake iweze kumfikia?
Tiba zangu hazichukui muda mrefu, ni hapo hapo.
Ni hapo hapo mtu ndio.
Hapo unapoanza kufanya huduma, basi na majibu na matokeo yanatokea hapo hapo.
Okay, asante. Sisi tunashukuru sana sana sana. Tunashukuru sana.
Haya, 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 kazi njema wanangu.
Asante.
Haya babu, naendelea na kazi huku.
Haya, haya, eneo ufanye kile kama anavyohuwa nakuelekeza mwanangu.
Sawa sawa.
Haya, haya.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kuona, tumeweza kuongea na mzee wetu. Sasa tukaone misukule kama ambavyo nilikuwa nimewaambia ili muweze kujua mengi msiyoyajua. Basi tukaone, kwa sababu tumepewa mamlaka na babu.